Yo, mambo vipi? Napenda kuwakaribisha sana kwenye kipindi chetu na chaneli yetu Nasmec Brand TV. Karibuni sana, na hapa tuko na manager, director, msanii, mwimbaji, anasimamia pia wasanii underground. Tunahitaji kujua mawili matatu kutoka kwake, kwa majina yake, anafanya shughuli zipi, kwa majina.
E bwana, mi naitwa King Hussein Fighter. Mi ni msanii nafanya mziki wa Bongo Flava. Pia mi ni cameraman director. Najihusisha na kusimamia pia wasanii na sapoti vipaji fulani fulani vya mtaani. Ko ndo kazi zangu na kazi zingine nyingi ambazo sio lazima kuzitaja, lakini mi ni mwanaharakati, ndo maana najiita King Hussein Fighter, afu mi ni mpambanaji, yeah.
Tunahitaji kujua changamoto ambazo unakumbana nazo, kwa sababu tunajua kwenye udirector, kuandaa tamthilia, wasanii, kuna kuwaga na changamoto nyingi sana. Tunahitaji kujua changamoto ambazo unakumbana nazo na zinakuweka kwenye wakati mgumu sana kupitia wasanii na mwenyewe brand yako ina changamoto vipi?
Kweli kusimamia wasanii ni sio jambo ndogo, kwa sababu kwenye swala la kusimamia wasanii unakuwa unasimamia watu wazima ambao wanakuzidi umri.
Ndio.
Kuna pia watoto wadogo, kuna vijana, kwa sababu unaposimamia kundi la movie utakutana na watu wengi tofauti tofauti na rika tofauti tofauti.
Ndio.
Mimi kwenye kundi langu na watu wazima na wamama, wababa, watoto, unaona. Kwa hiyo inatakiwa utumie umakini zaidi na akili nyingi kuongoza wasanii, sababu unaweza ukaanzisha kitu, unaweza ukaanzisha tamthilia, mnaenda vizuri sambamba tu, mnafika hata episode ngapi, yani mnaenda fresh.
Yes. Ndio.
From nowhere msanii anasimama, hatokee location, haje kuigiza bila sababu yoyote. Na wakati msanii kabla ya kufanya hivyo vitu na kabla ya kujiunga, anaweza akaja akiwa mpole sana, bwana director, mimi na kipaji nahitaji kujiunga kwenye kundi lako. Sasa kutokana na mimi ni kijana, alafu mtu amekuja kuniomba kama hivi, naona kabisa mtu anahitaji kupambania ndoto zake kweli.
Ndio.
Mtu anakaribishwa, anafanya naye kazi, alafu mwisho wa siku yani mnaenda vizuri, mshaanza kupokelewa vizuri na mashabiki, mtu ghafla anakata kutokana na maneno mengi mengi, kwa sababu kwenye vikundi kuna maneno mengi mengi sana ambayo hayana msingi, na maneno mengi yanakuwa ni kwa ajili ya kubomoa, sio kujenga.
Yeah.
Na ukiangalia sisi kikundi chetu cha movie naweza nikasema bado changa, hatujakuwa kivile, hatujajulikana kivile, lakini bado tunapambana. Na yanapotokea maneno ya chini chini, mtu anaweza akajazwa sumu, director anapata kupitia sisi, anafanikiwa kupitia sisi. Na ukiangalia namba za YouTube haziongopi. Mtu kama anapata lazima ujue huyu mtu anapata, na mtu kama bado anajitafuta lazima uone namba, bado anajitafuta hajapata, sababu natumia nguvu kubwa, natumia muda mwingi kutengeneza hii sanaa, lakini mtu mwingine anaweza kaharibu kutokana na mawazo yake ya kijinga na akafanya wasanii wakashindwa kufanya kazi zao ipasavyo.
Ndio, ndio. Yes. Okay, tunahitaji kujua wasanii ambao unawasimamia, wa tamthilia, wa mziki na management yako kiujumla inaitwaje na unawasimamia wasanii gani?
Mi nawasimamia wasanii wa Bongo Movie, wasanii ambao wanajihusisha na masuala ya kuigiza, na pia nasimamia kuna msanii wa Singeli namsimamia anaitwa T Melody, ni dogo ambaye alinifuata akaniambia, "Blaza bwana, mimi nahitaji support, mimi nafanya muziki lakini muziki wangu naona unaishia mtaani, alafu blaza, mi nakuamini na uwezo wa kupushi kazi zangu na nikaonekana kwa Tanzania."
Ndio. Yes.
Kweli nikamsikiliza dogo, nikaona mi na kamera na moja mbili tatu na uwezo wa kupushi kazi zake kwa namna moja ama nyingine. Kweli nikamsupport kwa sababu ni dogo ambaye ana nidhamu, mimi namsupport na shuti video zake. Na ukiachana na huyo, kuna msanii mwingine ambaye namsupport, anafanya muziki wa Bongo Flava, ni msanii mzuri, anaimba vizuri tu. Sema Watanzania naomba mwatege sikio wasanii wangu. Huyo msanii wa Bongo Flava anaitwa Shaksi One, anaimba vizuri sana, naye namsimamia.
Okay, kwa majina yako ambao unatumia mtandaoni na tunahitaji kujua ni wasanii gani ambao wa tamthilia au kwenye movie ambao umewasimamia mpaka sasa hivi waliweza kuendelea mbali na kuweza kuigiza tamthilia kubwa au kupata nafasi kwenye tamthilia zote ambazo zimefanya vizuri sana kwenye mitandao na wenda TV.
Ya mimi sina muda mrefu kwenye hili game, lakini namshukuru Mungu siku hadi siku kuna vitu vinabadilika kwangu na kuna mwanga ambao mimi naupata. Kikundi changu nilianza na msanii ambaye anaitwa Majogo. Mimi namheshimu sana, ni ndugu yangu ambaye tumeanza kusapotiana na yeye ndo alinielekeza bwana, tufanye moja mbili tatu. Kwa hiyo namheshimu sana, na kuna mama anaitwa Mama Chikito, namheshimu pia, na kuna mwingine anaitwa Boka Junior naye namheshimu sana kwa sababu ana mchango mkubwa kwenye hizi kazi ninazozifanya na kwenye hii tasnia nayoifanya, unaona. Unapozungumzia swala la wasanii kupata shavu kwenye tamthilia mbalimbali, kama huyo Majogo ashaye kutafutwa na akaigiza kwenye Kombolela.
Hii Kombolela ambayo sisi tunaifuatilia na kuiangalia, hii ambayo ina changamoto nyingi sana na mambo mengi sana ya Kiswahili.
mnaifuatilia Hiyo hiyo. Kweli nilitafutwa director au msanii wako ana kitu tunahitaji kufanya naye kazi, tukaongea nini, akaigiza kama askari. Alafu ukiachana na Majogo, kuna msanii wangu mwingine ameigiza kwenye Kombolela anaitwa Boka Junior, aliigiza kipande fulani, alikuwa na cholo kwenye migodi huko huko kwenye mawe mawe. Kweli naye yupo. Kwa namshukuru Mungu. Alafu na msanii wangu mwingine ambaye anapata shavu kwenye tamthilia za YouTube za huku na kule, Mama Chikitu anapata shavu, anaigiza na wasanii wakubwa. Na ukiachana na kuigiza na wasanii wakubwa, kuna wengine wasanii wakubwa wa music ambao wanafanya nao kazi, wanamhitaji kwa sababu ni mama ambaye ana kipaji kikubwa mno, ana kipaji kikubwa mno. Watanzania wakipata bahati ya kumsikiliza na kumfuatilia, basi watakuwa wamefanya jambo nzuri na watakuwa wamegundua kipaji kikubwa. Yeah.
Na umesema kwamba unaimba mziki na pia kama hivyo ulivyotuambia kuhusu wewe, na ni nyimbo gani ambazo ziko tayari YouTube na mitandao mingine ya kijamii?
Nyimbo zangu kuna nyimbo ambayo nimeachia hapa karibuni, ni nyimbo kama yani nyimbo fulani kama singeri mnanda hivi inaitwa Hamida. Ni nyimbo moja kali sana kinoma, ipo kwenye YouTube yangu ya King Hussein Fighter na nyimbo nyingi nyingi, alafu pia na project ambayo inakuja. Hiyo project nimefanya na msanii mkubwa hapa Tanzania, Barnaba Classic. Nimefanya naye nyimbo siku za karibuni naweza nikaiachia. Yeah.
Okay. Na kuna hili sakata ambayo linaendelea sana mtandaoni kuhusu Harmonize na Diamond kuhusu Arena. Tumemwona Diamond akisema kwamba Arena ijengwe kwa ajili ya wasanii wakitaka kuperform na mambo mengine. Huku upande mwingine tukimwona Harmonize akitaka na hospitali zijengwe. Unazungumza vipi kuhusu hilo swala?
Hivyo vitu nimeviangalia mtandaoni. Lakini kwa upande wangu nimeona kuna watu wanatafuta kiki kwa vitu ambavyo havina maana. Ukiangalia mziki wa Tanzania kuna wasanii wakubwa ambao wanapenda kutembea na kiki ili mambo yao yaende vizuri. Kama nizungumzie Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kipindi anajitafuta alikuwa anatengeneza makiki sana kwa ajili ya kukuza mziki wake. Unaona? Ikafika hatua ameshakuwa mkubwa, kiki zenyewe zinamfuata. Hata asipotengeneza kiki, kiki zenyewe zinamfuata, watu wanatafuta kiki, yani akiongea hata kijikwaa kiki yani, unaona? Lakini kuna wasanii ambao sasa hivi wameona maisha yao ni kiki, bila kufanya kiki hawazungumziwi. Kama Harmonize ni mtu ambaye anapenda kiki sana. Alafu pia kuna wasanii ambao wanafanya vitu vyao vinaenda bila kiki, unaona?
Kama msanii gani labda?
Kama Mbosso. Mbosso sio msanii wa makiki. Marioo anafanya mahiti makali, yani yeye anabaruza bila kiki, unaona? Alafu pia ukimzungumzia na King Kiba ni msanii ambaye anaweza kujifanya kama Kama sio mtu wa makiki, kumbe naye anapenda kiki.
Kama hayupo hivi. Tumeona hii nyimbo yake ambayo ameimba na The Bane inafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii na it's
Ya, ndio ni nyimbo kali sana na nyimbo naweza nikasema imepata nafasi kubwa kutokana na ushindani wake na Diamond Platnumz. Tukizungumzia Arena, alichokiongea Diamond Platnumz hajaongea kitu kibaya, aliongea kitu ambacho kitasaidia watu wengi. Lakini kutokana na wasanii ambao hawajielewi, kila siku wanapenda kutembea na kiki, ikabidi wagusie yani ili mradi tu wazungumziwe, lakini alichokiongea hajaongea kwa ubaya.
Ili mradi tu. Kwa hiyo tuseme Harmonize ni mzee wa makiki.
Ni mzee wa makiki, kila kitu anaona akifanya kiki ndo anaona vitu vyake vinaenda.
Na ndio maana tumeona hata alivyokuwa na Kajala walivyoachana mambo yake kama alikuwa hayaendi kufanya, lakini baada ya Kajala kurudiana makiki yamekuwa mengi sana.
Makiki yamekuwa mengi na watu wasishangae wanapomuona na Harmonize anazungumzia negative, yani Diamond ameongea hiki akizungumzia negative, watu wamchukulie hivyo kwa sababu yeye bila Diamond vitu vyake haviendi bila kumzungumzia mzee wake, unaona. Alafu pia anachokifanya na kwa anakosea kwa sababu unapomkanyagia mtu ambaye alishawahi kukusaidia, amekutoa mavumbini, alafu unakuwa nani una battle naye unatengeneza maugomvi. Hata Mungu mwenyewe hawezi kukubariki na Mungu anaweka nukta kwako wewe, anaona mtu sio mtu sahihi. Na kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya visiende kutokana na kutojielewa, yani kwa sababu kila mtu anajua Diamond amemtoa wapi Harmonize, sio vitu vya kuzungumzia, amemtoa mbali sana na mpaka watu wanamjua Harmonize ni kutokana na uwepo wa Diamond Platnumz. Yeah.
Okay, tunahitaji kujua ni msanii gani ambaye unatamani sana kufanya naye kazi na unamkubali sana kutokana na music na kazi anazozifanya, trending na kila kitu.
Mimi binafsi natamani kufanya kazi na wasanii wengi. Mimi sina msanii kwamba huyu ndo msanii wangu pendwa. Kila msanii anayefanya vizuri huwa nakubali, na huwa nakubali kazi. Kila msanii anayefanya vizuri nakubali kazi zake, kama Marioo nakubali kazi zake, Mbosso, Harmonize mwenyewe nakubali kazi zake, Rayvanny nakubali kazi zake, Diamond Platnumz nakubali kazi zake, Ali Kiba, yani wote nakubali kazi zao.
Mzee wa makiki.
Nikipata nafasi ya kufanya kazi na mmoja wapo nitashukuru Mungu kwa sababu ni wasanii wakubwa, alafu mimi nawapenda. Japo mtu anapokosea lazima tuzungumze.
Ndio, hauwezi ukakalia kimya.
Yeah, iko hivyo.
Kuna hii video ambayo tumeiona kuanzia juzi jana hadi leo ina trend sana mitandao ya kijamii, Rayvanny akiwa ameperform katika uwanja wa Paris, tukiona watu wengi wamejaa, wamefurika kumsapoti. Kuna baadhi ya watu wamekuja wamecomment kwamba huyu anapenda makiki, huyu anapenda kuperform show za watu, kwa nini asiandae yeye mwenyewe? Unazungumzia vipi kuhusu swala ambalo linaendelea kwa Rayvanny na ile show yake? Unachukua kama mfano gani kutoka kwake?
Mimi sijaona kosa la Rayvanny kuposti hiyo show na kutamba, sababu amealikwa alafu kafanya vizuri, japo mtu ambaye ni mhusika wa show ni Ferre Gola, msanii kutoka Kongo, mkongwe wa music ya nani ya Bolingo. Kweli alishawahi kufanya kazi na Rayvanny, akaona subiri mwalike afanye kitu na akafanya vizuri. Kwa hiyo ni swala la kumpongeza, lakini Watanzania tunajua tena, yani vitu vya kwao wanapenda kuponda, yani wanaweka propaganda ambazo yani zisizokuwa na maana, wanapenda kuweka negative sana. Leo sijaona kosa ya Rayvanny, ni njia ya kupromote kazi zake na kutangaza Tanzania pia, kwa sababu mpaka anaenda kuperform Paris, ni jambo la kupromote kazi zake na kutangaza Tanzania. Ni sawasawa na ile nyimbo ya nani aliyofanya nyimbo ambayo amefanya Diamond na Innoss'B, Innoss'B kutoka Kongo. Kwa nini Diamond akialikwa kwenye nani kwenye show za mbali huwa anaiperform? Anaiperform kwa sababu ni nyimbo ambayo ilifanya vizuri, anaitangaza. Kwa hiyo unapofanya kazi na msanii alafu hiyo kazi ukaitangaza, sio mbaya, kwa sababu umefanya kazi wote. Mimi sijaona kosa la Rayvanny, anachokifanya ni kupeperusha bendera ya Tanzania na anafanya vizuri. Kwa ni jambo la kumpongeza na sio kumponda. Watanzania msio mnaweka machukichuki isiokuwa na faida. Inatakiwa msanii wetu anapofanya jambo tumsapoti, tumpongeze ili sanaa yetu izidi kukua na sio kumponda. Ni vitu visiokuwa na faida, ni kuwarudisha wasanii wetu nyuma. Ya, mbona wa Nigeria wanasapotiana alafu wanakuza miziki yao. Sasa sisi wasanii wetu wanapofanya hiki tunawaponda, tunarudisha nyuma, tunavunja mioyo. Natakiwa tuwasapoti. Yeah.
Na ukiachana na sakata la Rayvanny, pia kuna sakata ya nyimbo ya Jux pamoja na Diamond. Wanasema kwamba Diamond siku zote amekuwa kutembelea upepo pia kwa Jux. Baada ya kutoa hiyo video na hiyo nyimbo, maneno yamekuwa mengi sana mtaani, kwenye media mbalimbali, wakisema kwamba oh, Diamond anatembelea nyota ya Jux. Sijui unazungumza vipi pia kuhusu hilo swala?
Kuhusu Diamond kutembelea nyota ya Jux ni kitu ambacho sio cha ukweli. Kwa sababu gani? Kila mtu ana brandi yake, Jux ana brandi yake, Diamond ana brandi yake. Na ukiachana na wao kuwa na brandi zao, wale ni washikaji. Wao ni washikaji na wanakutana mara kwa mara.
Ndio.
Kwa hiyo wanapokutana sometimes wanaweza mizuka tu anashangaa ametoa nyimbo. Lakini kusema huyu anatembelea nyota ya huyu sio kweli. Diamond ana nyota kubwa, Jux ana nyota kubwa. Kwa kila mtu yuko vizuri kivyake. Hayo ni maneno ya watu wa Tanzania, wanapenda kutengeneza vitu ambavyo sivyo, unaona. Kweli wakikutana kwenye ngoma lazima ihiti iwe ngoma kali, na ndio maana wanafanya, unaona. Kama yani ikitokea mimi na msanii fulani tukifanya kitu kinaenda kinakuwa kikubwa, kwani tusifanye? Lazima tuendelee kufanya, lakini Watanzania wanapenda kuweka negative kwenye vitu ambavyo havina maana, unaona.
Na hiyo ndio imekuwa sababu mpaka mama yetu Samia akafikia kusema kwamba Watanzania tuna midomo sana.
Watu wa Tanzania wanapenda kujaji. Unashangaa mtu kaweka bando lake la jero, yaani yepo mitandaoni kwa ajili ya kucomment vitu ambavyo havina maana.
Negative.
Yaani mtu ana comment negative kila kitu, yani ai, kwa nini afanye hivi? Anafanya. Ukiangalia bado hajala na hana hela ya kula, lakini mtu ambaye anajielewa, kuna vitu ambavyo hutakiwi kucomment, hutakiwi kutolea maneno. Hizo kazi tuziachie machawa, kwa sababu machawa mitandaoni hao wanapata hela kupitia mdomo wao.
Akina Mwijaku.
Lazima aongee kitu ambacho kitofauti ili apate hela. Unaona, wao wamejiajiri, hizo ndo kazi zao. Sasa wengine unakuta wanatembelea upepo kwa vitu visivyokuwa na msingi. Tuache hivyo vitu. Yeah.
Na hizo tamthilia zako ambazo umeshaziandaa tunahitaji kujua majina yake na YouTube kwa majina gani tukizisearch pale zinatokea.
Nilianza na tamthilia ya kipindi naanza kabisa tamthilia nilianza nao. Maana nilianza kushoot kwanza viklipu, alafu nikaanza kushoot tamthilia. Tamthilia niloshoot ya kwanza ni Msitu wa Mazombi. Baada ya Msitu wa Mazombi nikashoot Geto Letu. Bwana, hiyo Geto Letu.
Ya hatari ya moto jamani, mkaitafuta muiangalie, mnasikia kwa geto, shaambiwa geto.
Kuna vibonga, kuna
Kwa hiyo ukisikia geto, geto inakuwa na mambo mengi sana.
Yaani nikuibie siri tu, kwenye hilo geto kuna mama alikuwa ana geto lake amepangisha vijana. Yaani hilo geto vijana alikuwa amepanga karibia 6 kwenye geto hii, chumba hiki kimoja, na kila mmoja analipia 25,000 kila mwisho wa mwezi.
Moja.
Kila mmoja analipia kila mtu analipia 25,000.
Mbona hiyo hatari sana na imenishtua hadi mimi. Kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya kupanga chumba. Na kila asubuhi ukiamka unampa mwenye nyumba buku.
Jamani. Jamani wa Tanzania, hebu tuendeni kwanza tukaiangalie, maana inaonekana ni ya moto, ya moto hatari.
Ilikuwa ya moto.
Wenye mageto, mnasikia ujumbe wenu?
Mama Chiquito aliua sana kwenye ile movie. Baada ya Geto Letu tukashuti Nyota ya Jaa. Nyota ya Jaa nayo ilifanya vizuri. Nashukuru Mungu, Nyota ya Jaa ni movie ambayo kidogo ilinipa mwanga tofauti na movie zingine ambazo nimeupload. Nyota ya Jaa watu walipokea kwa ukubwa kwa sababu ndani kuna mtoto ambaye anafanya maajabu anaitwa Karen. Yaani mtoto ana kipaji kikubwa sana, alifanya maajabu kwenye Nyota ya Jaa. Baada ya Nyota ya Jaa season 1 tukashuti Chozi la Damu. Chozi la Damu nayo ilikuwa nasikitisha, ni movie moja tamu sana. Baada ya Chozi la Damu tumerudia season 2 ya Nyota ya Jaa na ndio ipo YouTube sasa hivi. Ukiingia Nasmic Brand movie zetu zote utazipata.
Okay, tunahitaji kujua mtandaoni unatumia majina gani kwa ambao wasio kufahamu na wanaoanza kufuatilia kuanzia sasa, unatumia majina gani? Facebook, Instagram, TikTok?
Mimi brand yangu natumia Nasmic Brand. Nasmic Brand ni YouTube ambayo ina post hizi kazi za movie, unaona hizi kazi za movie. Tunatumia Nasmic Brand YouTube. Ukihitaji kuangalia movie zetu ingia YouTube, andika Nasmic Brand. Alafu pia tupo Instagram. Instagram tunatumia Nasmic Brand, TikTok tunatumia Nasmic Brand, ya Facebook Nasmic Brand, Twitter Nasmic Brand. Yani mitandao yote ukihitaji kuangalia kazi zetu search Nasmic Brand. Alafu tuna Nasmic Brand TV na ipo YouTube, ni kwa ajili ya kuhoji ma interview kama hivi. Alafu mtu akihitaji kufuatilia peji zangu mimi binafsi, mkurugenzi wa Nasmic Brand, ani search kwa jina la King Hussein Fighter.
Ndio.
King Hussein Fighter na alitumia kwenye Facebook, mitandao yote King Hussein Fighter natumia, yeah.
Asante sana kwa time yako.
Nashukuru.
Karibu sana, karibu sana.
Nashukuru sana.
Ndugu watazamaji na ndugu wa Tanzania, kama mlivyosikia tuko na director, manager, Msimamizi wa wasanii. Tunaomba sana sapoti yenu kwa wasanii wetu, na tunaomba mfuatilie, mkaangalie Geto Geto, mkaangalie Nyota ya Jaa, mkaangalie na tamthilia nyingi sana ambazo zimeandaliwa kwa ajili yenu. Nadhani zitakuwa ni tamthilia nzuri sana zenye maudhui mazuri, mtajifunza vitu vingi. Inaelimisha, inasikitisha, inafundisha, ina mambo mengi sana. Na ushasikia Geto, mimi Geto jamani imenichangamsha hadi mimi mwenyewe napata hamasa kwenda kuiangalia kuanzia sasa hivi. Asante sana kwa kuangalia chaneli yetu ya Nasmic Brand TV, na mtangazaji wenu naitwa Rehema, au unaweza ukanisearch kwenye TikTok natumia Pretty Ray. Asante sana and keep watching.
Ebona angalia Nasmic Brand TV na Bob Junior, Mr. Chocolate. Shombo shombo baby.
Okay, kama kawaida niite Baya msanii au DJ Baya, lakini wajanja wote kwa sasa hivi tunafuatilia Nasmic Brand au Nasmic TV. Kwa hiyo kama wewe ni mjanja kama DJ Baya au mjanja kama wajanja wengine, Nasmic Brand, Nasmic TV ndio tunaishi nayo kwa time hii hapa. Usifeli mwanangu.
Naitwa Yuda Msaiti, nafuatilia Nasmic Brand TV. Na wewe fuatilia Nasmic Brand TV. Unakosaje kufuatilia? Utakosa raha. Habari ya mjini ndio hii, Nasmic Brand TV jamani. Halo.
Mimi naitwa Chogo Chuma, nafuatilia Nasmic Brand TV.